Mwili wa mwanamume mwenye umri wa makamo Robert Kiongora almaarufu kama Daddy umepatikana hii leo katika ghorofa ya kwanza ya jumba ambalo halijakamilika kujengwa eneo la Embakasi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa eneo hilo Wesley Kimetto amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kutambua waliohusika na kifo chake Robert.
Wakazi wa eneo la Embakasi hii leo waliamkia habari hizo za kusikitisha baada ya mwili huo kupatikana wasijue kilichomsibu mwanaume huyo. Kulingana na wakazi hao, kisa hicho kilishukiwa kutendeka saa 4 usiku hapo jana.
We are investigating the matter. We have started investigations, of course. The body has been collected and taken to city mortuary. The injuries that he had some injuries on the forehead. And the cause of those injuries on the forehead was because of a glass, a broken glass.
Kulingana na wakazi hao, marehemu alikuwa amezozana na jirani yake hapo mbeleni na kesi kufikishwa kotini na fidia ya 40,000 kutolewa baada ya jirani huyo kumchoma kisu.
Jamaa alikuwa na kesi na mwanaume mwingine hapa, anaishi hapa, alikuwa anaishi hapa marehemu, na jamaa wakafika mahali ikakuwa kesi imefika mpaka kwa koti, wakaenda wakaelewana, jamaa withdraw case, jamaa aka withdraw case, akalipwa kiasi 20,000, akarudi akaongezewa 10, kulikuwa kumebaki 10, alikuwa achukue by tarehe 9.
Majirani pamoja na familia ya Robert wakimtaja jirani huyo aliyeondoka kwenye jumba hilo kama mshukiwa mkuu katika mauaji hayo. Baadhi yao walisema kuwa alirushwa toka ghorofa hilo kabla ya kuuawa.
Jirani yake na huyo kijana akawa amemdunga dunga visu, wakapeleka kesi kwa court. Vile walipeleka kesi kwa court, ikawa wameelewana walipane pesa. Sasa vile alimlipa hiyo pesa, sasa ni kama maybe hatuwezi jua, but ni kama inaweza kuwa aliona uchungu ya hiyo pesa akaona ammalize.
Wakazi hao sasa wanataka uchunguzi wa mauaji hayo kufanywa pamoja na kamera za siri kuangaliwa ili kuonyesha kilichojiri usiku huo. Juliet Chepkoech, Look Up TV.